Tukianzia kule katika Nongwa, wekundu wa Msimbazi Simba wamepiga panga wachezaji takriban wangapi?
Naam, naam. 7.
7. Ukawataja mmoja baada ya mwingine, nikazungumza neno moja nikasema sometimes unaweza ukawa unakula karanga, umekula karanga, umetupia karanga zako kadhaa nzuri tu, alafu karanga moja utakayoitupia inafanya, yani sio kila karanga zote utakazozitema zilikuwa mbovu.
Yes. Yes, kabisa kweli.
Kuna karanga zingine ambazo ni nzima, au kuna karanga moja ambayo imetolewa muhanga bila kujua tu.
Yeah. Sisi walaji wa karanga tunafahamu hilo.
Sisi walaji wa karanga hasa mbichi tunaelewa, kwa sababu karanga za kupika kidogo ni ngumu, mbichi lazima uipate na nilii.
Yes. Ah, hasa mbichi. Kidogo ambayo haiko sawa.
Sasa mimi nikaona kuna baadhi ama kuna moja kati ya karanga ambayo imetemwa inaweza kwamba ilikuwa bado inafaa kuliwa, imepitia tu na yenyewe imepitiwa twa mlinda mlango Musa Pimpin Kamara.
Nani? Mlinda mlango Musa Kamara, eh?
Kwangu mimi imenishtua kidogo na imenishtua kwa sababu mimi habari nilizokuwa nazo za chini chini ilikuwa kwamba Simba walifungua mazungumzo na Kamara kuona kwamba wambakishe. Hii ni kutokana na mazingira yaliyopo. Mlinda mlango ambaye yupo Kasali ndio amefanya kazi nzuri, Simba imemaliza katika nafasi ya pili. Lakini kuna baadhi ya wanasimba mashabiki hawajaridhishwa na kiwango chake, na wakasema ukiwekewa Kamara akiwa yuko fiti na huyu unaenda kwa Kamara.
Kwa Kamara.
Na kwa kuwa walianza mazungumzo na yeye ikaonekana mazingira labda pengine dau na taarifa ambazo nilikuwa nazo walikuwa na struggle kuweza kumbakisha, ni kwamba Kamara mara ya pili alidai mzigo mkubwa. Sasa Simba naona wakaona ya nini kakawa, lakini ni uamuzi sahihi
Unajua mimi nafikiri wako sahihi watu ambao wana doubt kiwango cha, yani kuachwa kwa Kamara.
ndio.
Unajua issue kubwa hapa sio kuachwa. Kuachwa mchezaji yoyote anaweza kuachwa. Ila ukiona sehemu watu wanapiga kelele, maana yake kilichopo na kilichoachwa, ina maana kilichoachwa ni bora kuliko kilichopo.
Kilichopo.
Unajua ifike muda Simba wawe serious kwenye usajili. Kwa sababu Tanja Kasali sio level ya Simba Sports Club. Na kelele za kuachwa kwa Musa Pinpin Kamara zinakuja kwa sababu ya mtu aliyopo golini kutokuwa kwenye level ambayo inahitajika kuweza kuifikisha Simba katika matarajio ambayo wanayahitaji. Achana na mambo ya clean sheet na mambo mengine yote, tunaangalia performance ya mchezaji akiwa uwanjani.
Uwanjani.
Tanja Kasali ni goalkeeper ambaye ana makosa chungu mzima ukiangalia jinsi ambavyo anacheza. Ni goalkeeper mzito, ina maana uzito wake unamfanya kumiss baadhi ya matukio, anashindwa kureact kwa haraka. Unajua goalkeeper utakuwa uwe sharp. Umesave, unaweza ukanyanyuka ukasave mara ya pili, umeelewa, ukatoka kwenye goli lako ukaenda ukasweep mipira. Unatakiwa uwe na maelewano mazuri na mabeki wako kwenye communication pale, kuwapanga na jinsi ambavyo unatakiwa kucheza nao kwenye build up na vitu kama hivyo, vitu ambavyo naona kabisa vinamsumbua Tanja Kasali. Lakini pia ana changamoto kwenye catching yake. Tumeshazungumza mara kibao kuhusiana na jinsi ambavyo Tanja Kasali amekuwa poor kwenye goalkeeping. Unaweza ukakuta ame win vizuri mpira lakini anapata changamoto kuumiliki ule mpira. Yaani unajua kuna ile kwamba umeusave lakini hujawa na control ya moja kwa moja ya ule mpira. Ni rahisi sana kukuporonyoka au kutoka kwenye mikono yako na kumpa faida mchezaji ambaye ana approach kwenye box lako na kuweza kufunga. Lakini ukirudi kwa Musa Pinpin Kamara, alikuwa anafanya vizuri. Alikuwa ana changamoto zake, ana makosa yake ya kibinadamu kama magolikipa wote duniani ambavyo wanaweza kuwa na makosa. Lakini in terms of kile ambacho alikuwa anakionyesha kwenye ndani ya uwanja performance wise, alikuwa mchezaji bora zaidi. Hata footwork yake, unajua Tanja Kasali ukimpasia mpira unakuwa na wasiwasi, tofauti na Musa Pinpin Kamara. Musa Pinpin Kamara unaweza ukampasia mpira akauzima vizuri, akaucontrol, akacheza na mabeki wake, lakini alikuwa anajua muda gani nitoke golini kwenda kuzuia progression ya shambulizi kama mabeki wangu watakuwa wamezidiwa na mshambuliaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo gap la quality lililopo baina ya Musa Kamara pamoja na Tanja Kasali ni kubwa, na ndio maana inatokea hizi discussion ambazo zinaendelea ku arise. Kwa hiyo cha kuwashauri Simba Sports Club ni wawe serious na eneo la usajili. Wasajili goalkeeper mwingine mwenye hadhi Ya kuwafikisha Simba, na inategemea na malengo yao, kwa sababu wana mechi za ligi kuu, lakini kumbuka pia wanashiriki michuano ya ligi ya mabingwa. Ligi ya mabingwa ni level kubwa. Maanake sio muda wote utategemea walinzi ndo wakulinde. Kuna muda walinzi watapitwa, goalkeeper unatakiwa ndo uje uiokoe timu. Sasa unavyokwenda na goalkeeper kama Tanja Kasali, manake unajiweka kwenye nafasi ya kujifelisha mwenyewe. Alafu baadaye katikati ya msimu ndo unaanza kutafuta goalkeeper wengine. Na katika sehemu ambayo nadhani Afrika hakuna shida, basi ni eneo la magolkeeping. Magolkeeper wako chungu mzima. Kwa mfano kuna goalkeeper alifanya vizuri sana kwenye michuano ya ligi ya mabingwa aliyopita na Stade Malien, anaitwa Ngolo Traore, mpaka akaitwa timu ya taifa, Diarra akaachwa. Yule goalkeeper ni miongoni mwa magolkeeper wazuri sana ambao unaweza ukamchukua na akaja kwenye timu yako akaja kuongeza kitu. Na magolkipa wengi wengi ambao wapo tu barani Afrika wazuri ambao wanaweza kuingia kwenye timu na kukuofa. Sidhani kama kuna haja ya kubaki kulazimisha kuendelea na goalkeeper ambaye sio level ya kucheza Simba Sports Club.
Unaposema mzito, unamaanisha nini? Unaposema Kasali mzito unamaanisha nini?
Namaanisha yani anashindwa, anakosa uwepesi wa kuweza kureact kwenye matukio ya haraka.
Kwani kipa anatakiwa kuwa na kilo ngapi? Nimekuuliza hivyo kwa sababu gani?
Kilo za mchezaji inategemeana na umbo lake.
Subiri, subiri. Inategemea?
Inategemeana na umbo lake. Nakumbuka Yaya Toure alikuwa na kilo 98 sijui, na alikuwa na uchapa vizuri.
Alikuwa na na anauchapa.
Ndio.
Mimi kwenye
Nimemuuliza hivyo kwa sababu nimemuuliza hivyo kwa sababu kuna maeneo kama matatu nimepata maswali kwenye swala anaposema uzito, lakini kwenye makosa, mbona hata Kamara ameshafanya makosa tena katika michezo muhimu, kakosesha Simba ubingwa katika mchezo muhimu wa kombe la shirikisho,
Nenda hata kwa tiba kutoa uzito wake.
Hiyo ya kukosesha ubingwa hata kama hujaenda mbele.
kafanya kosa. Nisikilize, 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 sijamaliza.
Tanja pia amewakosesha ubingwa Simba msimu huu.
Sawa. Sawa.
Yanga wanatoa sare zile tatu mfululizo, anakwenda kuruhusu magoli ambayo dhidi ya Pamba sijui ya
Magoli dhidi ya Pamba,
Mchezo wa mwisho,
kawaida ambayo yeye alitakiwa
goli ambalo
ngoja.
asave.
angeweza kusave.
Mchezo wa mwisho
Save, yes, ndio amewagharimu
Yes.
msimu uliopita, mchezo wa mwisho msimu uliopita, mchezo wa mwisho ambapo walicheza na Yanga, umeelewa?
Simba.
Alifanya kosa mpaka magoli mwenyewe aliandika kwamba kipa kwa level ya Kamara huwezi kufanya kosa kama lile, au umesahau?
Kwa hiyo ngoja Somba.
Nisikize, unapigwa mpira wa faulo ulikuwa unaelekea nje kutoka, anaurudisha ndani, watu wanajifunga, inawekwa kati, watu wanapoteza ubingwa.
Kwa hiyo
Ndio.
Mbona haya hayagusiwi?
Somba.
Yani amekuwa kama Kasali, yani ana makosa kweli, ana madhaifu.
Ngoja.
Mimi sitetei.
Sasa ukishakubali hapo mjadala unafikia
Hapana,
Dula subiri.
wapi sasa?
Somba na Somba, mjadala usio mrefu sana.
hapana, hapana.
Kwako wewe unaona nani bora kati ya Kasali na Kamara?
Kila mtu bora kwa nafasi yake. Hakuna mtu, yani
Hakuna.
Nafasi ni moja.
ngumu.
Nafasi ni moja, ni golini.
Nani bora kati yao?
Nani?
Ngumu.
Tunataka tujue leo kichwa chako
Kwako.
Ngumu, yani
kilivyo. Ngoja tujue leo akili yako ilivyo, sawa eh?
Wewe.
Na uelewa wako wa football, sawa eh? Tunataka tujue hapa na pasiwe na mjadala, ili tujue kwamba wewe kwa uwezo wako na upeo wako wa mpira na kwa kujua, kwa kuishi mpira, kufuatilia, kati ya Pimpin Kamara na Kasali, nani bora ambaye ni golikipa wako unaweza ukaenda naye msimu huu kati ya hawa wawili?
Mbona
Kwa kuzingatia, ngoja, kwa kuzingatia makosa ya mchezaji mmoja
Hiyo ngumu, hiyo ngumu.
sawa.
mmoja ambaye
Mbona swali
Hiyo
umeona.
jepesi?
ngumu hiyo usituwekee kwa sababu kuna goalkeeper namba 1, namba 2 na namba 3.
Nachukua
Kwa hiyo hao wawili weka namba 1 na namba 2, shughuli hiyo imeisha.
sawa. Sawa. Sasa mbona swali jepesi sana hilo mkule?
Tupe jibu.
Hujajibu lake kwamba wewe unajua zaidi kuliko viongozi wa Simba.
Sikiliza, wewe tuambie babu.
Walio ndo nakwambia, tulia basi.
Sikiliza, wewe tuambie. Golikipa wako namba 1, unao hao wawili.
Hili nani?
Namba 1 wako ni nani? Namba 2 ni nani?
Waliomsajili Kamara ndio waliompa thank you.
Wewe sikiliza, sisi tunataka uelewa wako
Sasa wewe mimi
Ngoja.
kichwani.
nakupa majibu, wewe unanikatisha.
Mkule ngoja kwanza.
Waliomsajili Kamara ndio wao wao waliompa thank you Kamara.
Sikiliza, kuna watu wanakusikiliza, mamilioni ya watu
Sikiliza nikwambie.
Sawa. Na sawa, sijakataa.
wanaamini kwamba wewe una IQ kubwa ya mpira. Nataka tujue IQ yako ya mpira ilivyo.
Kwani
Tuambie, kati ya hawa wawili nani goalkeeper wako namba 1?
waliomwacha?
Wote wako Simba.
Mwingine namba 2.
Sawa.
Wote wanabaki Simba. Tupe namba 1 wako ni nani?
Ukimaliza niongee. Waliomsajili Kamara ndio waliompa thank you Kamara.
Bana namba 1 na 2 ni nani?
Huyu jamaa vipi? Mbona uelewe Kiswahili? Uelewe Kiswahili vipi? Kwa sababu unaelewa Kiswahili alafu haya.
Asa umeniuliza swali na kujibu unazima maiki. Sasa ndio nini?
Swali umelielewa?
Unajibu.
Sasa sina kujibu.
Mbona swali lina maelezo? Haya, ngoja ufundishwe, ngoja ufundishwe.
Usitake nijibu kama unavyotaka wewe. Usitake nijibu kama unavyotaka wewe.
Ngoja ufundishwe, ngoja ufundishwe.
Waliomsajili ndio waliomwacha mkule.
Ngoja sikiliza. Ngoja ufundishwe, ngoja ufundishwe namna ya kujibu.
Wewe unajua zaidi kuliko viongozi wa Simba.
Ngoja ufundishwe namna ya kujibu swali.
Wewe vipi bwana wewe?
Dula, niambie, una magolikipa wawili, Pimpin Kamara pamoja na Kasali katika kikosi cha Simba.
Ndio.
Namba 1 wako na namba 2 wako.
Namba 1 hapo ni Pinpin Camara.
Of course, unajua nikwambie kitu
Huyo ni Dula.
Sasa umeona jinsi jibu, umeona
kwa muda mrefu.
Huyo ni Dula.
swali linapotakiwa
Sasa wewe
Sasa swali.
kujibiwa.
usitake mimi nijibu kama anavyojibu Dula. Sasa yaani mimi nitembelee kwenye mawazo ya Dula.
Sikiliza bwana, Somba.
Usitulazimishe kwenye mjadala ambao sio lazima.
Na wewe hujanielewa. Na mimi sijasema fulani ni bora kuliko fulani.
Somba.
Kama umenisikiliza vizuri,
Somba.
Ambaye ni bora ndio anatakiwa abakie Simba. Sasa wewe tumekupa viatu vya Mangungu au vya Magori.
wenye Simba wenyewe wamebaki na Kasali, wewe unataka Camara.
Sikilize.
Wenye Simba wenyewe.
Haya, wewe ni Mangungu au nani?
Sasa we
Magoli.
Au Magori. Nani unabaki naye katika hao wawili?
Nafasi kwanza tofauti.
Nafasi tofauti tena, magolikipa,
Kasali
We
nafasi
na
Mangungu na Magori.
tofauti. Unaelewa maana ya nafasi?
Wewe umeniuliza Mangungu na Magori.
Huwa ametoa mfano, amesema mfano wewe unakuwa kiongozi wa Simba, akawataja viongozi kama hao.
viongozi wa Simba.
Yaani sasa wewe kama kiongozi, hoja yako ni ipi?
wewe yani kama ukivaa viatu vyako
Yaani ukivaa viatu vyao unaambiwa Kasali na
Pimpin Kamara.
Pinpin Camara. Wewe unaondoka na nani?
Unabaki na nani, nani anabaki?
Mimi naondoka na Kasali.
Ndio hili jibu ilitakiwa ujibu
Hicho ndio itakiwa toka mara ya kwanza.
Hiyo ndo.
awali.
Vipi bwana?
Unatupotezea muda.
Namba 1 nani, namba 2 nani?
Na kupotezea muda vipi sasa?
Unatupotezea muda.
Kwenye kuamua kubaki na Kasali, naiona hoja kwa viongozi wa Simba. Pengine majeraha ambayo yalimweka nje Pinpin Camara kwa muda mrefu, ingekuwa kamari kwao kumrudisha na badala ya kwenda na mtu ambaye wamemuona kwenye msimu ambao umemalizika.
Yes. Yes, uko sahihi. Na mimi hoja yangu mimi hata haipo kwenye kuachwa kwa Pinpin Camara. Hoja yangu mimi kama umenisikiliza Msabaha ni kuachwa kwa Pinpin Camara alafu mbadala wake kubaki Kasali.
Kasali.
Yaani mimi naamini Kasali sio level ya kucheza Simba Sports Club. Simba Sports Club inatakiwa isajili goalkeeper ambaye ni mkubwa. Unajua kuachwa kwa Camara is not a big problem.
A big deal, yes.
Yaani magolkipa ambao wanaweza kufanya wonders kwenye bara la Afrika wapo chungu mzima.
Wachezaji wanakuja na kuondoka.
Nimetoka kumtaja mmoja tu, lakini wapo chungu mzima ambao wanaweza kuja pale Simba na watu wakasahau kama kulikuwa kuna Camara. Si unanielewa vizuri? Lakini watu wataendelea kumuimba Camara kama itatokea Kasali atafanyaje? Atabaki, kwa sababu sijajua Somba wanaona nini, lakini kwa mfano ngoja sasa ushabishana karibu dakika 3.
So naona nini? Si nimekupa fact hapo.
Subiri nizungumze.
Hatujabishana. Wewe umenitaja, nimeona nini? Nimekutajia nilivyoviona. Kuna makosa ambayo Camara aliyafanya ni makubwa. Kuna makosa ambayo Kasali nyewe mmesema ni makubwa.
Kuna makosa ambayo Diarra pia alifanya inamtoa kwamba ni goalkeeper mbaya.
Mbona hamyagusi hayo? Yaani
Kuna makosa ambayo Diarra anafanya kama goalkeeper.
Na anaadhibiwa.
Na of course yale makosa yanapelekea sometimes timu yake kuconcede mabao. Je, Diarra ni goalkeeper mbovu?
Kwa hiyo hakuna kipa asiyefungwa.
Sasa hapa hatuzungumzii kufungwa au kutokufungwa, tunazungumzia performance kati.
Si umesema makosa na kuadhibiwa.
Ngoja basi ueleweshwe.
Ukifanya makosa si unaadhibiwa?
Subiri basi, tuliza kwanza akili ili
Nini maana ya kuadhibiwa? Si ndio kufungwa?
Ndio.
unielewe. Sawa,
Nini maana ya kuadhibiwa?
Kufungwa kwenye mpira, kuadhibiwa mojawapo ni kufungwa.
tuliza akili ili unielewe. Ngoja, tuliza akili ili. Na muda mwingine goalkeeper kufanya makosa sio lazima afungwe ndo tumhukumu.
Na
Unaweza ukawa umefanya makosa, timu yako haija concede bao, lakini watu wakaona mistakes ambazo umezifanya.
umefanya.
Na ukitizama katika magolikipa wenye clean sheet nyingi yupo Tanja Kasali, clean sheet 16.
Na ndio maana mimi huwa sikubaliani na kigezo cha clean sheet kuwa goalkeeper bora.
Umeelewa? Kwa goal yes.
Kwa sababu mabeki wanaweza kukulinda. Si ndivyo?
There you are. Inawezekana
Lakini
Lakini saves.
mabeki wamemlinda sana Kasali, watu bado wamebaini mapungufu ya Kasali.
of course mapungufu ya Kasali mengi tu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo the issue hapa ni kwamba Simba wanabidi watafute goalkeeper wa hadhi kubwa. Kuna michuano ya Champions League mzee, ambayo inahitaji hamna room ya kufanya mistakes za mara kwa mara.
Yes, yes.
Unajua Tanja Kasali ameweka rekodi ya kufungwa goli 8 na Esperance de Tunis msimu huu.
Sawa.
Alifungwa kule akiwa AS Fan, anakuja tena akiwa Simba Sports Club, timu yake imetangulia 2, akaja akaconcede tena mabao mawili. Lakini aina yake ya uchezaji, unajua miongoni mwa unajua Simba walikuwa katika level ya kutafuta magoli, katika level ya kumiliki magolikipa wakubwa sana hivi karibuni. Aishi Manula, tuangalia kiwango chake alichoondoka nacho pale Simba kabla ya kuachwa. Alikuwa miongoni mwa magolikipa bora, amechukua tuzo ya golikipa bora mara ngapi unakumbuka? Mara 4 mfululizo, mara 5 I mean, mara 5 mfululizo. Baadaye anakuja Pinpin Camara. Pinpin Camara amefanya vizuri. Uta point out baadhi ya makosa yake madogo madogo ambayo amekuwa akifanya.
Which
Lakini
Baadhi ya makosa madogo madogo.
hata
Yaani makosa ambayo mpaka watu wanakosa ubingwa wanasema makosa madogo madogo.
kukosa ubingwa unamaanisha nini?
Kukosa ubingwa ni kosa dogo.
Yani
Kwani walipoteza ubingwa msimu uliopita kwenye mechi ya mwisho?
Yaani kukosa subiri kwanza. Kukosa ubingwa unamaanisha nini?
Si ndio?
Kwa sababu huyu anataka kuleta mada ndefu kwenye jambo dogo.
Haiwezi ikawa ndefu kwenye kitu cha kawaida tu.
Kukosa ubingwa sio kwa sababu kipa kafungwa. Kukosa ubingwa ni kwa sababu timu haijashinda mechi. Sio, unanielewa vizuri?
Wewe unashindwa kutofautisha mambo mawili.
Kukosa ubingwa kwa sababu
kuna kukosa ubingwa kwa sababu timu yako imefungwa au imeangusha alama, na kuna kukosa ubingwa kwa sababu timu yako haijashinda
Yes.
Kwani makosa yaliyofanyika hayakuchangia
mchezo. Kinachoamua ubingwa ni timu yako kushindwa kushinda mchezo.
Mechi zake.
Mimi nakupa mfano, Argentina hapa iko finali.
Kipao
Kipao afungwi.
Anafungwa finali.
wako wapi sasa hivi?
Na anafungwa karibu
Na consecutively katika knockout mechi 4, tatu zote anaruhusu, anatokea nyuma anaenda kushinda mechi.
Karuhusu.
Vipi hana nafasi ya kuwa bingwa?
Au unategemea na hapo
Kwa hiyo wewe usichanganye mambo.
Sasa nikitaka nyie mnaongea, mimi na nyamaza nasikiza. Nikitaka kuongea nyie wote watatu mnaongea.
Usichanganye mambo.
Nyie ni aje nyie?
Simba
Mbona nyie mkiongea nawasikiliza vizuri? Nikitaka kuchangia mkule ndio unanikatisha.
Somba. Somba. Labda samani mkule. Simba imefanya makosa makubwa sana na ndio maana hii inatokea. Makosa ambayo imefanya Simba haijatoa taarifa kwa nini imemwacha Kamara.
Pin Kamara.
Kamara.
Kwa hiyo hapa tulipo ni kwamba sisi tuna husianisha na matukio yaliyotokea nyuma ya Pinpin Camara. Huenda Simba ingesema kwa nini imemwacha Kamara. Unaweza ukaona imemwacha Kamara sio kwa makosa au sio kwa majeraha kama ambavyo tunafikiri.
Lakini safi, safi.
Unaweza ukakuta kuna timu ambayo imepanda dau zaidi kumchukua Kamara.
Safi.
Kwa hiyo hii inatokana na kosa la Simba ililolifanya
Sasa
Safi.
kutokutoa taarifa kwa umma kwa nini imempa thank you bwana Kamara.
Ngoja amalize, ngoja amalize, ngoja amalize.
Hapo hakuna kosa Kamara kuondoka. Shida ni replacement ya Kamara.
Ya Kamara.
Tazama namna ambavyo Simba ilikuwa inatafuta replacement ya Aishi Manula kuanzia kwenye majeraha. Watu wanatoka paka nje ya nchi kutafuta golikipa ambaye anaweza kuwa ana hadhi ya kukaa golini, mwenye kiwango kinachoendana kumzidi ama kuwa sambamba na Aishi Manula.
Sure. Kutafuta goalkeeper mwingine.
Ndio tunaenda kwa nani yule Mwarabu yule nani?
Ayub Lakredi.
Ayub Lakred.
Black Red. Ehe, inatoka kwa Black Red inaenda wapi? Imeenda kwa Brazil, anapata majeraha kambini, inachukua Musa Pinpin Kamara.
Pin Kamara, yes.
Musa Pinpin Kamara ndiye aliiokoa Simba katika maeneo kadhaa kwenye kuelekea fainali ya msimu uliopita ya shirikisho.
Of course ya shirikisho.
Wanakutana na kina Mabululu, wanafanya balaa lake.
Alifanya
Sikatai, sikatai.
Lakini catch up ambayo ana, yani kuna makosa ambayo ukiyatazama ukiyapoint out kwa Kasali ndio haya yanatia mashaka, mbona anabaki yeye?
Sikatai.
Simba imeshindwa kutafuta mtu mwenye kiwango cha juu ya hapo. Mimi ni mtu mmoja ambaye kwa kweli naweza nikaweka wazi hivi hata mbele ya viongozi ama kiongozi yoyote wa mpira hapa Tanzania, nachukizwa na tabia ya kwenda kusajili wachezaji kutoka nje ambao viwango vyao tunavipata hapa ndani.
Vyao ni vidogo. Yes.
Tuliletewa Lazarus Kambole hapa, tuliletewa si nani, ni watu ambao hapa ndani wapo, unaendaje kuchukua nje hao watu? Ndio hicho ambacho watu wengi sasa wanakipoint out, mbona huyu kiwango chake, mbona tuna kina nani hapa?
Mnaposema kiwango cha kawaida cha golikipa wa Simba, mnakuwa mnaangalia vitu gani labda?
Makosa ambayo yanajitokeza.
Kwa sababu ukiangalia
Swali zuri sana Brown. Swali zuri sana.
kwenye msimu huu naweza nikasema Simba inaweza ikawa imefanya vizuri, japo sio kwenye namba. Inaweza ikawa imefanya vizuri kuliko misimu ambayo walikuwepo hao magolikipa ambao nyinyi mnawataja.
Sasa
Mimi naomba ni conclude huu mjadala kwa sababu Ahmed yuko pia hapa, tutasikia sauti yake akizungumza. Maana Simba wamewataja wachezaji hawa wanaoondoka na hatujaona jina la Soa, sawa eh? Wana maelezo imekuwaje, though Soa anaelekea huko anako elekea kule alikotoka, sawa?
Alikotajwa tayari ashatambulishwa.
Ameshatambulishwa, wameshampokea, yani ni Soa back, amerudi Singida Big Stars, ndio eh?
Ametambulishwa.
Amerudi wapi?
Nataka karudi Singida Black Stars.
Singida Black Stars.
Unabisha mpaka unasahau.
Singida Black Stars dogo, acha unnecessary discussion, unnecessary debate.
Sasa
Jaribu kusikiliza na uelewe.
sasa si tunachangia hoja eh.
Unasikia? Nataka nikwambie kitu kimoja. Nataka nikwambie kitu kimoja. Sawa? Ili ujue kwamba huyu Kasali, sawa eh?
Asi umesema ushafunga mjadala Kasali. Mbona urudi tena?
Nataka niufunge babu, we vipi? Ndio nataka nifunge kuhusu Kasali. Simba watasajili golikipa mwingine pamoja na huyu Kasali yupo na tegemea lolote hapa katikati.
Sikatai.
Sasa ngoja tumsikilize Ahmed ana maelezo gani kuhusiana na Soa.
Sasa hivi tutasajili sana quality, yani wachezaji wenye uwezo mkubwa kweli kweli ndio ambao watakwenda kusajili msimu huu. Kwanza hakuna mchezaji mwenye mkataba wa miezi 6. Kila mchezaji ana mkataba wa mwaka mmoja na nusu ama miaka miwili ama miaka miwili na nusu. Wachezaji wanaomaliza mkataba wapo na ni wachache sana. Kwa mfano Rushain alikuwa anamaliza mkataba wake, tulimuongezea kabla hata dirisha halijafungwa. Nani mwingine, Kagoma alikuwa anamaliza mkataba wake tukamuongezea. Elie Mpanzu alikuwa anamaliza mkataba, Mpanzu hakuwa anamaliza, tuliuboresha zaidi tena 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 mkataba wake. Kwa hiyo kwa mchezaji ambaye anamaliza mkataba, kama bado yupo kwenye mipango ya timu, anaongezewa mikataba, tunaendelea naye. Kasali bado yupo sana Simba Sports Club. Tutaboresha kwenye eneo la ushambuliaji kwa sababu mshambuliaji aliyekuwepo hatuko naye, kwa maana ya Jonathan Sowah tulishindana naye tangu mwanzoni mwa msimu huko. Maana yake nafasi yake lazima itafutiwe replacement nyingine. Kwa hiyo tuko sokoni hivi sasa kutafuta mshambuliaji mwingine ambaye atakuja kuongeza nguvu na Selemani Mwalimu ili msimu ujao turejee tukiwa tumekamilika kwenye eneo hilo.